Hivyo
Haya, twende kwenye hoja yako, unasemaje?
Mheshimiwa,
Jamani, na swali jamani, nifike
Ngoja kwanza amalize huyu hapa, nakuja huyu hapo.
mimi kwa kitaani ni balozi wa nyumba kumi. Hapa stendi ni mwenyekiti wa usafi na mazingira, na nishawahi kupa challenge mpaka ukasababisha hii dustbin hapo, na kabla ya hapo ya iko hapo na iko katika ulinzi muda wote, isipokuwa nilipata changamoto moja tangia nilivyonipatia hiyo dustbin.
Walishaweka?
Mimi nilikuwa naishi vizuri na huyu mtendaji hapa ambaye amehamishwa amepeleka huko halmashauri. Hii timu iliyokuwepo hapa, mimi hilo dustbin sijafanya kazi nalo mpaka leo.
Kwa nini
Yaani zile posho ambazo nilikuwa nazipata kupitia ya zimekata,
aliyekuwepo aupewe kwa sababu ya dustbin?
posho hamna, hapati posho wewe.
na nikaonekana kama nimechonjea.
Kwa hiyo tuliondoe.
Yaani mbona nishamwambia huyu mpiganaji kwamba mimi ile dustbin hapo sasa hivi sililindi bwana. Namwambia mheshimiwa likiondoka mimi nisiulizwe. Hilo hapo nilimwambia yule mpiganaji.
Kwa hiyo nataka litoke.
Sio libaki ila likiondoka hilo mimi sitaki niulizwe kwa sababu mimi nilikuwa nalitumia sasa hivi silitumii.
Mtaji huna
Hawakupi posho. Hamna, nitaongea nao.
Sasa kuhusu hiyo da ndio hivyo yani.
Eh? Walikuwa wanakulipa shilingi ngapi?
Hiyo inabidi tukae pembeni.
Wasijue.
Sasa hivi bwana, sasa
Sasa wewe sikiliza, njoo Jumatatu ofisini na yule aliyekuwepo uje naye.
Shamsa na mama Mlaki.
Njoo saa huyo,
Yaani kweli saa 9.
njoo saa 9 na yule mwambie DC anakuita ili tuje tupate.
Okay.
Sasa yule aliyekuja akuunganisha naye utaratibu uendelee. Umeelewa?
Asante sana.
Haya, wewe tumemaliza. Haya, wewe tunaenda kwa huyu jamaa.
Asante sana.
bwana DC. Mimi swala langu mimi katika orodha ambayo iliyokuwa hapa katika mabanda mawili, lakini kwamba alikuwa matatu, ila ndugu zangu sikio nimeenda kuchukua msaada pale eti pale kwa mtendaji pale. Kwa hiyo sijajua kwamba ni tofauti au vipi.
Banda lako ulikuwa unauza nini?
Mimi nilikuwa matunda,
Na yule wa kule?
yaani mimi na yule tuko tunakabiliana,
Sasa pale mnagawa katikati hivi. Huyu anaweka huku, anaweka huku. Unaweza ukasema wewe unaweza kuwa unauza maembe.
mimi nauza embe, chungwa, ndio mwenzangu, yaani naweza kusema
Huyu machungwa. Mwenzako alikuwa anauza nini?
Biashara zao zinafanana.
zinafanana,
Na biashara yao ni hii moja.
Tuwekwe wazi.
Simu kama ukiwa mafenesi mafenesi, machungwa
Sasa sikiliza.
DC, basi nisikize mimi
machungwa.
Hili hapa haina shida.
kidogo.
Tatizo unajua mwanaume hutakiwi kuwa na tamaa.
Ndio mwanaume,
Hiyo ndio sifa ya na mwanaume tokeo unazaliwa mpaka tutakufa unatoa na kugawanya.
ndio ndio sahihi,
Mwanamke anajumulisha pale, tuweke kaubao hapo kwenye hiyo meza
Na kuzidisha.
meza hiyo moja,
hiyo moja, si meza ni kubwa hiyo, kama ni ndogo tuongeze upana kidogo.
ndio
Alafu pale mnakubaliana, bwana, tunaenda tunachukua matunda, mimi nauza leo maembe, huyu anauza machungwa, si ndio?
ndio.
Mnafanyia hiyo hiyo moja. Kama hamuelewani hapa, basi tupanue hapa.
Sasa DC,
Hilo itakuwa vizuri mheshimiwa. Hapo hapo
Hapo mheshimiwa, hapo sahihi. Bora banda liongezeke huko.
sasa bado nina swali pia lingine ambalo ngoja kidogo
kidogo huko
Basi fundi atakuja hapa ataweka hapa.
maana swali liko kwa juu ndio DC kwa DC
Sema ameongeza banda hapo, kesho fundi anakuja.
Sikiliza bana, swala la matunda nani auze nini na nini, nyewe mnaelewana. Hilo mtaelewana kama mlivyokuwa mnafanya. Mimi nimesema kwa kuwa nilikuwa nimeshawajengea kama mlivyoniomba. Kama mmekataa kushare meza, wewe kaa huku, mimi sina shida, nitakuwekea huku meza yako.
ndio
Haya.
Ngojeni hapo.
Tunazidi kupunguza idadi.
Hiyo nzuri.
Kaona wingi hata
Ishaiva hiyo.
Sasa kibanda mlichoomba kimekamilika, si ndio?
ndio.
Asante sana.
Ambacho tulikubaliana mtauza matunda na
Na miogo na vinywaji.
mihogo na vinywaji. Lengo letu
Unaanza huko
ni kusaidiana kimaisha
Ndio kabisa.
Ndio,
ili mfanye biashara.
ndio mheshimiwa.
Lakini nimesikia mnapigana mpaka mnaumizana. Mwanaume anatakiwa upigane na maisha.
Kweli kabisa.
Unaona?
Usipigane na mtu mpaka unamchoma kitu unamjeruhi.
Unaona mheshimiwa?
Mnatakiwa muishi kwa upendo. Karibu bwana. Nyie kama vijana, mambo ya kugombana, mnapigana, mnachomana visu,
Sio mazuri.
Lakini mheshimiwa, unajua tunapigana visu kutokana na mzunguko wa hii maisha ya hapa, ndio maana wanapigana visu.
Kadi moja mkononi. Shika kidi.
Hapana, ngojeni niwaambie, huwezi ukapigana,
Mzunguko wa hapa waacha unasababisha kupigana visu hawa.
Kadi mkononi.
huwezi ukashinda maisha kwa kumpiga mwenzio.
Yaani nini
Mnaibiana, mnapigana roba.
Kujitambua.
hiyo sita
Au mimi ndo nawasingizia?
hauwasingizii,
Eh,
lakini yote kutokana na makundi na
Twende mheshimiwa.
ni mimi nacheza.
vijiwe. Mambo hiyo yuko kutokana na vikundi. Kuna baadhi ya vijiwe na vikundi au matawi, sio vimatawi yote au vijiwe vyote.
Kadi tena tosha.
Huyu mama alivyoona banda linajengwa hapo, kabla ya kuweka simenti angenifata.
Eh,
Umenielewa?
eh,
DC umeenda pale umeongea na vijana, ile banda lilikuwa gara kwangu nimepangisha na nimesikia umewapa. Mimi sina mtaji, unanisaidiaje? Umeelewa? Sasa nikasikia mama umekuja hapa umeshinda kutwa nzima.
Sasa japo
Mimi mkigombana na ng'oa mabati yangu narudisha banda lenu lilivyokuwa. Msiishi kwa NONGWA, msaidiane, mpendane.
Mheshimiwa, mimi nina la kwangu kidogo.
Kabla ya hilo tumalizie hapo hapo kwanza. Mfano katika hii gharama alizozifanya zinakuwaje hapo, anagharamiaje?
Kwa hiyo wewe mama huyu hapa mumlipe, subiri basi kwanza.
Subiri sasa, subiri.
Huyu mama mumlipe hiyo miezi 6, sawa? Umeweka mifuko mingapi humo?
Nimeweka mfuko mmoja
Na shilingi ngapi umetumia?
20,000 fundi.
Free.
Na kuna shelfu, kuna na zile shelfu kwa sababu niliambiwa ni nani na shelfu wale mafundi wameniambia 60,000.
Elfu. Subiri basi bwana, subiri basi. Kwa hiyo jumla umetumia shilingi ngapi?
Yaani ile 60,000 na ile 20,000 na elfu mfuko 16,000.
20,000, 80, 96.
Wewe uko tayari hao wapange, si ndio?
Si umeniambia mimi utanipa mtaji wa genge aendelee.
Wewe nenda pale utafute meza, alafu ufanye genge. Mimi wala sina shida. Lengo ni kusaidiana kidogo kidogo, maisha yaende. Hawa ni vijana, hawa wakiwa busy hapa unaopunguzia kuvuta bangi, kukabana, wana nani.
Kweli sahihi.
Alafu wewe kama dadangu, kukaa hapa kijiweni na hawa vijana watakusumbua, mara wanatukana nao wanataniana. Na huyu kijana ni mstaarabu, acha wapambane. Wewe tafuta pale genge, mimi nakupa mtaji. Sawa? Hawa walei kama wadogo zako. Tumeelewana?
Sawa.
Wewe tengeneza bajeti yako, njoo wiki ijayo pale. Sawa? Hawa waache wapambane hapa. Hawa machungwa waweke pale machungwa, matunda, huyu aweke vitu vyake pale. We njoo Jumanne asubuhi. We.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.